Mtazamaji, mimi naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika mtaa wa Olkereyan uliopo kata ya Olasiti katika jiji la Arusha. Usiku huu nimekuja kukuripotia moja ya taarifa ya kijana mmoja ajulikanaye kwa jina la Ali Magumba. Amefariki dunia kwa kile ambacho kinaelezwa kwamba huenda ni jiko limesababisha kifo chake. Kwa mujibu wa mwanamke ambaye alikuwa anaishi naye katika eneo hili, katika moja ya chumba kilichopo ndani hapa, amesema kwamba Bwana Ali aliingia ndani kwake majira ya jana, lakini huku akiwa anatafuna mirungi na baadaye akachukua jiko la mkaa, kwa sababu hali ya Arusha kwa sasa kidogo ni ubaridi, akawasha ndani. Lakini mwanamke anayeishi naye ameeleza kwamba amekuwa na tabia ya mwanaume huyo kuondoka asubuhi bila kuaga, hivyo akadhani kwamba mwanamume huyo ameondoka kwenda katika mihangaiko yake ya kila siku. Lakini majira ya jioni hivi mwanamke huyo akaingia katika chumba hicho na kumkuta mwanaume huyo tayari ameshafariki dunia. Lakini tulimuuliza ni kwa nini haukuwa unaishi naye, akasema kwamba anaishi naye huyo mwanaume, lakini amekuwa akilala na mtoto wake mwingine katika chumba kingine, kwa sababu eneo hili ni vyumba tofauti tofauti. Kwa hiyo wao walipangisha vyumba viwili, na mpaka sasa anaeleza kwamba wanaishi pamoja licha ya kwamba hawajakwenda bado kutambulishana majumbani kwao, huku majirani wakitoa ushauri wa baadhi ya wananchi kutolala na majiko ndani ambayo yanaweza kusababisha umauti.
Sina ugomvi na mume wangu, tuna amani. Kukwaruzana ndani sikupogo tu, lakini amani ipo ya kutosha. Hamna chochote, hamna ugomvi, hamna kelele. Yeye mwenzangu naona labda kuna kitu labda alikuwa nacho moyoni, lakini hajataka kufanyaje kuniambia, kwa sababu kama jana tumeshinda vizuri, akaenda kununua mirungi, kanunua matumbaku yake, kaja kavuta. Haya, kamaliza kuvuta matumbaku, kakakaa huko ndani kajifungia. Mimi nimepika ugali nimemaliza, nikaenda kumwamsha kule ndani, nikamwambia amka, chakula kimeiva, tule. Akaniambia mimi sili kwa sababu nakula mirungi. Baada ya kuniambia hali kwa sababu anakula mirungi, basi nikarudisha chakula huku chumbani. Nikakaa kwa sababu mtoto wangu anaumwa. Tukakaa hapo tukapiga story mbili tatu, saa 6 nikamwacha huko ndani, nikamwambia ngoja nikalale na mtoto kwa sababu mtoto wangu anaumwa. Kwa vile mtoto anaumwa siwezi kumwacha mwenyewe ndani. Basi nikamwacha huko ndani amelala. Anakula mirungi. Sasa sijajua ni saa ngapi amechukua jiko la mkaa, kajaza mkaa ndi, kaenda kuliwasha huko ndani, kafunga mlango, kaendelea kula mirungi. Sasa naona ndo mpaka mauti akaja kufanyaje kumkuta. Asubuhi nimeamka nikasema kawaida yake huwa si anatokaga hata kuaga haagi wala haongei chochote. Basi mimi nikasema labda mwenzangu yupo tu, kwa sababu si nimeshamzoea mtu uko naye mwaka mzima, unamjua jinsi alivyo, tabia yake. Basi nikaendelea kufanya usafi, nimefua, nimemaliza kufua, nikafanya usafi hapa uani, nikamaliza kufanya usafi, nikaingia ndani kupika. Nimaliza kupika chakula ni saa 9 kukimbilia saa 10.
Za jioni.
Natoka sasa niende kufanyaje? Kumuita. Kwanza mtoto akaniuliza, mama, hivi mzee yuko wapi au katoka? Nikamwambia mimi sijajua kwa sababu sijamgongea, na yule huwa anatokaga saa zingine haagi. Pengine labda katoka kaenda kwenye mihangaiko ya kazi zake. Mwenzangu ndo natoka naenda kufungua mlango. Ndo nilichokutana nacho Mwenyezi Mungu mwenyewe pia ndo anajua. Ndo nimebaki nimehamaki.
Wewe ulikuja kutambua kwenye mida saa ngapi sasa?
Kusaga, acha kuuliza uliza basi na wewe.
Yani ule muda ambao ulitambua kwamba amefariki na unajua nani, ilikuwa ni mida saa ngapi?
Hapa ni saa 10.
Kwenye saa 10.
Ni saa 10. Saa 10 nakimbilia saa 11. Ndo nimejua si chakula kimeshaiva. Ndo natoka sasa Ili nimwamshe mwenzangu naye tule. Si ndo nafungua mlango, si ndo nakuta mtu kaegemea kwenye nguo. Huko ndani harufu ya jiko la mkaa imetanda. Nikatoka nikaita majirani, mama mkubwa dukani pale, shangazie na yule mama wa nani hapo anayeshona fundi. Jamani njooni. Ndo kufika, walivyofika nikamwambia jamani huyu mtu vipi, mbona mimi nimeshindwa kuelewa? Wakaniambia mbo mpigie balozi simu. Kaenda mpaka kwa balozi, balozi nikamkosa, nikampigia simu akasema anaswali magharibi. Basi alipomaliza kaambia basi wasaidizi wanakuja. Wamekuja wasaidizi, wakaja wakaangalia, wakasema huyo hapa tayari hamna kitu. Basi wakaita mapolisi, polisi wamekuja, wamempima, wameshuhudia, walichodai kwamba moto ndo umefanyaje? Kwa sababu aliwasha jiko alafu akafunga madirisha na mlango.
Sasa iweje wewe na yeye mnaishi vyumba tofauti?
Tuna watoto. Kwa hiyo hatuwezi kulala chumba kimoja mimi na huyu msichana wangu. Nadhani umemuona hapa. Huyu ni mtoto mkubwa, huwezi kulala chumba kimoja na baba. Lazima mlale tofauti.
Kwa yule ni mume wako kabisa.
Ni mume wangu ndio, mwanaume ukishakaa naye mwaka mzima ni mume. Ndio.
Na kwa hiyo hamkuwa na ugomvi wowote ambao uliopelekea hayo yote?
Hapana, hapana. Hapana.
Na kwa nini mlishtuka, yani mlihisi kitu gani?
Hamna.
Manake msingeshtuka kwamba mtu yuko ndani, manake angekaa zaidi ya siku kadhaa hapo.
Nimepika chakula kimeiva. Si lazima umwamshe mwenzio, kwa sababu hata juzi alikuwa amelala. Yani yeye ana tabia ya kulala hata mpaka saa 6 kama haendi kazini. Anapumzika. Na unavyojua mirungi, ukishatafuna mirungi unachoka. Sawa? Japokuwa mimi sijai kula, lakini naona kwa sababu mara nyingi akitafuna mirungi amechoka, amelala, anaweza akalala mpaka hata saa 12. Nifanye kumwamsha mwenyewe tena makelele, amka, nenda kaoge. Kwa hiyo mimi nilijua tu vyovyote huyu atakuwa amefanya nini? Amepumzika. Kwa jinsi ninavyomfahamu, ni mwenzangu, niko naye ni mwaka mzima sasa umefika. Kwa hiyo ndio maana sijawa na hofu ya kusema labda, kwa sababu sio mtu niseme labda alikuwa anaumwa. Hapana. Lazima nimuamshe, niangalie tule chakula, tukishakula chakula basi mambo mengine yafanye nini? Yaendelee. Lakini
Mume wako anaitwa nani?
ndio hivyo. Anaitwa Ali.
Labda kuna taratibu zozote ambazo sasa mmeanza kuwajulisha ndugu zake. Yeye ni mkazi wa wapi?
Mwanza. Ndio.
Umejaribu sasa kuwapigia ndugu zake kuambia?
Ndo nimechukua simu, ndo nilikuwa na search namba, nikaipata namba, ndo nilikuwa nataka kumpigia, nikakumbuka kuna siku mama akaniambia sina simu, simu yangu ilishawafanyaje? Ilishaharibika. Kwa hiyo sasa labda nifanye utaratibu tena wa kutafuta namba ya mtu mwingine ambaye make mimi katika kukaa naye kweli nilikuwa nambembeleza sana, hata ingalau nijue wazazi wake, ila yeye ni mtu ambaye alikuwa hayuko tayari kunipeleka kwao. Sasa najua unapomlazimisha mtu nipeleke kwenu, nipeleke kwenu, hahitaji mpaka yeye mwenyewe arizike, aseme labda leo nimeridhia, naomba twende kupeleke umuone mama yangu, uone dada zangu. Huwezi kumforce mtu. Na mimi nikawa na subira ya kusubiri, labda ipo siku atafanyaje, atanipeleka kwao. Lakini ndio hivi sasa, mambo ya Mwenyezi Mungu.
Wewe na yeye mmezaa watoto wangapi? Kwa maana kwamba mlikutana tu
Hapana, hatuna mtoto hata mmoja. Tulikutana tu katika mazingira ya hapa mjini unavyoyajua, tukawa tumeelewana, tumeheshimiana,
maisha yakaendelea.
maisha yakaendelea.
Ushauri wako ni nini kwa kumalizia?
Ushauri wangu mimi mwanamke, unapokaa na mwanaume au mtoto wa mtu, jaribu kutafuta ndugu. Jaribu kujua ndugu kuanzia baba, mama, dada zake, kaka zake. Mimi pia ni mwanadamu. Leo na kesho naweza nikashikwa na mauti nikaondoka duniani pasipo kujua ndugu zangu. Yeye mwanaume kwake itakuwa ni shida, au mimi sasa hivi kwangu inakuwa ni mtihani, kwa sababu wazazi siwajui, ila nilikuwa naongeaga tu na yule mama. Yaani mimi kwenye ushauri wangu tu ndio hilo. Mwanaume unapokaa na mwanamke, Jaribu ujue ndugu zake wako wapi. Ukishajua ndugu leo limetokea tatizo lolote lile, utajua ni wapi pa kukimbilia. Lakini je, kama hujui ndugu, utakimbilia wapi? Msaada haupo. Ni kwa nini mtu labda waende wakakuzike kinyama makaburini wakutupe wakati umezaliwa, una wazazi, una dada? Mimi kwangu nimeona sio vizuri. Embu wanawake wenzangu, mimi nawashauri tu, anapokaa na mwanaume ajaribu kujua kwao, mwanaume anapokaa na mwanamke ajaribu kujua kwao na mwanamke. Ukisema msiba umenigusa kwa namna gani, ni kwa sababu mimi pia leo nimezaa watoto, hata kama ni wa kike wa kiume, wameenda kwenye nchi za watu. Labda amehama mkoa, mimi mama niko Arusha. Mtoto ameenda labda Dar es Salaam, ameenda Tabora, ameenda wapi. Amekutana na mtoto wa mtu kule, wameoana, mwisho wa siku ndo hivi. Wewe kama mama unaletewa mtoto, unaambiwa mtoto wako ndo 1 2 3 limetokea. Nadhani utakuwa unajisikia vibaya na utaumia sana.
Ushauri wangu mimi ni hawa wanawake wakae na waume zao vizuri bila kukorofishana, waelewane.
Sawa.
Na kingine labda ndugu wa marehemu wajulikane na ndugu wa mke wote wajulikane. Kio mimi nimesikia na ni ukorofi tu wa mke na mume ndani ya nyumba, ndio hilo mimi nililolisikia, lakini jingine sijasikia.
Na mwanaume umekuta amekufa katika mazingira gani?
Mwanaume amekutwa amekufa kwenye mazingira ya kutatanisha, maana hapo anapokaa hapo ndani ni tumemkuta tu amelala ovyo ovyo tu, haijulikani, yani haeleweki jinsi alivyokuwa. Wala polisi ndo tumewakuta hapo. Mimi nikaitwa kama shehe nitoe ushauri tu kumfunga nguo vile ili apelekwe mochari. Mazingira niliyomkuta ni hapo ndani tu amelala.
Na amekufa lini ukimwangalia kwa haraka, kwa sababu tunaambia ni siku mbili zilizopita.
Kwa kweli kwa hilo sina uhakika, maana mimi mwenyewe nimesikia juu juu tu, nimekuja na mimi ndo nikaja. Mimi naitwa Adamu Mohamed.
Kwa sababu huyu baba alinipita hapa jana jioni, kapita hivi akanisalimia akaenda kulala. Sasa cha kushangaza ni kwamba ni hii jioni tunaitwa, jamani, kuna mtu huko amejifungia. Ndio hii maskari kuja na kutuambia, jamani, huyu mtu tayari amefanya nini? Ameaga dunia. Ni tukio la kusikitisha sana. Ni kijana ambaye amehamia hapa, hana muda mrefu, ni muda mchache sana. Kwa hiyo tunamfahamu tu hivi, anapita anarudi hivyo.
Na ukimwangalia kwa haraka ni anakadiriwa kama kuwa na umri wa miaka mingapi hivi?
Yule labda kwenye miaka 35, kitu kama hicho.
Alikuwa ni mtu anaishije na watu hapa?
Kwa kweli hatuna muda mrefu na yeye, kwa hiyo hatujawa na yeye na uzoefu.
Ni mtu ambaye alikuwa ameoa?
Ndiyo ana mke. Ushauri wangu ni kwamba watu wapendane, kwa sababu ingekuwa kuna upendo hapo ndani angejulikana mapema kwamba huyu mtu amekufa, lakini kuanzia ile jioni usiku mpaka hii jioni ndio tunamuona, ni kwamba hapo ndani kulikuwa kuna shida, kulikuwa hamna upendo. Yule mke wake angekuwa karibu na yeye angegundua mapema. Ndio
Wanasema jiko ndio limesababisha mauti yake.
ndivyo ilivyo.
Na wakati mlienda kushuhudia nyinyi mlikuta jiko?
Tumekuta jiko. Ushauri wangu ni kwamba tusilale na majiko ndani, ni hatari.
Naitwa Sifue Mbonea, ni mkazi wa Olasiti. Kwa kweli tumeshangazwa na jambo hili kwa ukubwa zaidi, kwa sababu ni mara ya pili jambo hili kutokea. Juzi kuna mtu amekufa hapo mbele na leo mtu amekufa tena hapa kutokana na jiko la mkaa, ambalo majiko haya ni hatari sana kwa mwanadamu. Lakini pia napenda kuwashauri watu kutolala na majiko haya ya mkaa ambayo ni hatari sana kwa afya zao. Kwa kweli alikuwa ni jirani mwema kwa sababu tulikuwa tunashirikishana mambo mbalimbali, alikuwa anatuuliza maswali ya shuleni na hivyo. Marehemu kwa mujibu wa mke wake ameeleza kuwa marehemu alikuwa anajishughulisha na shughuli za uganga wa kienyeji.
Ni kweli kuna mtu mmoja amefia ndani anayetambulika kama ni mganga wa kienyeji hapa karibia na shule ya Lucky Vincent, na kifo chake kimetokana na kuwasha jiko la mkaa na kujifungia ndani. Kwa hiyo inasadikika kwamba ni ile carbon dioxide ndio iliyomuua. Kwa hiyo na mimi nimepata taarifa kutoka kwa balozi wa eneo husika Nikafika pale, lakini nimefika pale wakiwa tayari jeshi la polisi wameshafika, wanachukua maelezo kwa mashuhuda wananchi waliokuwepo maeneo hayo. Kwa hiyo tukio hilo ni la kweli, limetokea na ilikuwa ni majira ya saa 1 kuelekea saa 2 ya jioni. Ndio.
Na imekuwaje akafia ndani sasa? Alilala hapo lini? Kwa sababu kama mwili wake umetambulika majira ya jioni jioni, manake alikufa usiku huo au?
Ndio, inavyosadikika ni alikufa usiku huu ambaye ni majira ya saa 12 kuanzia saa 12 mpaka saa 2 maana saa 2 ndio tumefika sisi hapo. Kwa hiyo mashuhuda ambaye ni wananchi majirani zake wanadai kwamba wao walimkuta akiwa bado hajafa, alikuwa amezidiwa, hawezi kuzungumza. Kwa hiyo baadaye ndiye alikuja wakati wanafanya jitihada kumsaidia ndio akawa amekufa.
Umesema alikuwa mganga wa kienyeji, kwa maana kwamba alikuwa anaagua hapo hapo nyumbani kwake?
Kwa maelezo, maana mimi sina taarifa kamili kwamba alikuwa ni mganga wa kienyeji, maana hawajaja kutoa ripoti katika ofisi zetu za serikali za mitaa, lakini baadaye wananchi walisema kwamba alikuwa na auguaugua watu, na kwenye ile chumba alichofia kweli tulikuta madawa kama madawa ambayo ilikuwa yanachemshwa chemshwa. Kwa hiyo pale alikuwa na madawa kuchemsha, na pia ile jiko ambayo alikuwa amewasha tulikuta pale kwamba ni ile jiko kwa inavyosadikika kwamba sasa ni ile jiko aliyowasha ndani na akajifungia, kwa hiyo akakosa oxygen kule ndani, ndio kilichomchukulia kifo.
Kwa sababu mtaani kwako wanaishi watu tofauti tofauti, kwa haraka labda umemtambua ni mwananchi wa mkoa gani?
Bado sijamtambua kwamba ni mwananchi wa mkoa gani. Tunafuatilia bado kwa sababu taarifa ya awali tunapata kwamba ilikuwa wana ugomvi mdogo na mke wake pale ndani, akawa ametoka yeye kwenye chumba ambacho alikuwa na mke wake akaenda kwenye chumba kingine cha jirani hapo, maana walikuwa wamepanga vyumba viwili. Kutokana na ile tafani kidogo na mke wake, akawa ameenda kwenye chumba kingine akawasha jiko lake pale, amekaa kule na kujipumzisha kule. Kwa hiyo baadaye sasa ndio akakutwa tayari amesha kufa.
Mwenyekiti, tumeingia kwenye kile chumba tukakuta pia kama kuna mirungi hivi na bangi, inaonekana pia ni mtumiaji wa madawa kulevya pia.
Ni kweli hata na sisi tumekuta hiyo mirungi pale, alikuwa ina maana kwamba ni mtu ambaye alikuwa anatafuna mirungi. Kwa hiyo kwa mantiki nyingine tukijaribu kuangalia ile kifo, ni mtu ambaye alichukua mirungi yake akawa amejificha sasa kule ndani asionekana akiwa anatafuna zile mirungi. Kwa haraka haraka ile kujifungia sasa na kuwasha jiko hilo sasa ikawa kujificha huko ndio ikamchukulia saa hiyo kukosa oksijeni na kuchukulia mauti kumfikia. Ushauri wangu kwa wananchi hususan wa mtaani kwangu ni washauri kwamba majiko hayo hayaruhusiwi kupikia ndani au kuwasha jiko la mkaa ndani, kwa sababu jiko la mkaa ina carbon dioxide ambayo sio nzuri kwa afya ya binadamu. Ndio maana tunashauriwa hata kwa wale wanaotumia mkaa kupikia, wanatakiwa wapikie sehemu ambayo kuna wazi, kuna hewa ya kutosha. Kwa hiyo ni waombe wananchi kwamba wasiwe wanapikia ndani au wakiwa wamefunga milango, kwa sababu ile itawaletea madhara kwenye afya zao.